Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tuko katika mawasimul hijra, tuko katika zama za hijra, zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka Maka kwenda Madina. Lakini kabla ya kuzungumzia hijra, kila kitu huwa kina sababu na kila kitu huja kwa sababu kitupe mazingatio na kitupe faida na mara nyingine kituelekeze kunao mambo sahihi inatakiwa tuyafanye na kuna mambo ambayo sio sahihi inatakiwa tuyaache. Hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam imekuja kwa sababu ya muingiliano. Hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ina sababu nyingi sana, lakini miongoni mwa sababu za hijra ya Bwana Mtume ni muingiliano. Sasa tusikilizane kwa makini na tuwazimane fikra na muda ili tuende sote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mola anatuambia wa fil ardi qita'un mutajawirat wa jannatun min a'nabin wa zar' wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwan yusqa bima'in wahidi wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake anatuambia kwamba katika ardhi aliyoiumba qita'un mutajawirati, kuna vipande ambavyo vinakaribiana lakini havifanyi kazi sawa sawa. Qita'un mutajawirati, ndo utaona katika ardhi hii moja, lakini kuna ardhi nyingine itakubali kulimwa mahindi, haitakubali kulimwa mpunga, na kuna ardhi nyingine itakubali kulimwa machungwa, lakini haitakubali kulimwa malimao. Wahalumma jarra. Mwenyezi Mungu anatuambia katika ardhi kuna vipande ambavyo vimekaribiana lakini havifanyi kazi sawa sawa ama haviingiliani. Akaendelea kutuambia wazaru, na kuna makulima mimea. Hapo wenyewe wakakwambia ni dhikirul ba'dhi biiradatil kulli, kumetajwa baadhi ya mambo, lakini ukiangalia katika ardhi kuna mimea ya aina mbalimbali. Kuna migomba, kuna mifenesi, kuna michungwa, kuna milimao, kuna na kuna. Katika ardhi kuna mimea aina nyingi. Mwenyezi Mungu akatuambia wazaru, lakini akatuambia wanakhilun sinwanun wa ghairu sinwan. Mungu akatuambia kuna na mitende ambayo huja ikatoa kwenye ile mashina yake, kuna mitende inatoa inachipua katika shina moja, wa ghairu sinwan, na kuna mitende mingine huja ikachipua kwa mashina ambayo sio mamoja. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia yusqa bima'in wahid. Hapa ndo kuna ajabu kwamba pamoja na kuwa ameumba mimea aina tofauti tofauti, lakini yusqa bima'in wahid, hii mimea yote hunyeshezewa kwa maji sampuli moja. Mvua ikinyesha moja ndio hiyo itashuka katika mahindi. Mvua ikinyesha moja ndio hiyo itashuka kwenye mchicha. Mvua ikinyesha moja ndio hiyo itashuka katika mimea aina tofauti tofauti.
Sasa angalia Mola alivyo ni mtaalamu na anajua kutuelekeza, akatuambia wanufadhilu ba'dhaha ala ba'dhin fil ukuli. Lakini katika maajabu, miongoni mwa vitu vyote hivi ambavyo vimenyeshezewa na mvua moja, nufadhilu ba'dhaha ala ba'dhin fil ukuli, tumezitofautisha katika testi ama ladha. Wewe leo ukichukua shubiri ukinywa utagundua ni chungu. Ukichukua ndizi ukila utagundua ni tamu. Wanufadhilu ba'dhaha ala ba'dhin fil ukul, kwamba Mola anafadhilisha baadhi ya matunda, baadhi ya chakula kwa baadhi, kuwa ladha yake iwe tofauti. Ni nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha hapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha ya kwamba vitu alivyoviumba haitakiwi viwe na muingiliano, japo kuna baadhi ya vitu vitakubali muingiliano. Wanufadhilu ba'dhaha ala ba'dhin fil ukul, Mwenyezi Mungu anatuambia anafadhilisha baadhi ya baadhi, zingine zikawa ni tamu, zingine zikawa ni tamu kidogo, na zingine zikawa sio tamu. Fil ukul, katika testi. Akamaliza akatuambia inna fi dhalika, hakika ya yote haya tunayokuelezeni, la ayati liqaumi yaqilun, kuna ishara kubwa sana kwa watu ambao wanaweka mambo yao katika akili. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka nidhamu katika vitu visivyozungumza kwamba visiingiliane. Vipi kwa wanadamu? Tusisahau tupo katika hijra. Sasa ilipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawezi kufanya kitu chochote isipokuwa ataingiliwa, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Mtume, sasa wewe kwa zama hizi hufai tena kukaa Maka, toka Maka uende Madina. Kwa sababu ya nini? Muingiliano. Kwa hivyo tusisahau mada yetu ya leo ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kupata muingiliano, ndio Mola Tabaraka wa Taala amwambie toka Maka uende Madina. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusikurubie zina. Taib. Kwani ni nini zina? Zina ni nini na ndoa ni nini? Mbona tendo ni lile lile, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukataze tusikurubie? Kwa nini asingetuacha tu Mwenyezi Mungu? Tukitaka mwanamke mmoja watu wote tushee mwanamke mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, anatujua kwamba mwanamke kwa sura alivyoumbwa, yeye hakuumbwa kupokea zaidi ya kinachotoka kwa mwanaume mmoja. Lakini mwanaume alivyoumbwa, Mwenyezi Mungu amemtanua na akampa nafasi, ana uwezo wa kumiliki mwanamke zaidi ya mmoja kulingana na maumbile alionayo, ukitofautisha sasa na maumbile alionayo mwanamke. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta katika khitabu ya mudhakari akatuambia wala taqrabu zina, musikurubie zina, innahu kana fahisha. Kwa sababu hiyo zina, tena Mwenyezi Mungu akaleta taukidi akasema hakika, maanake hakuna shaka, innahu kana fahisha, iwe hiyo zina ni uchafu wa saa sabila, na njia ambayo kwamba ni mbaya zaidi. Ndo ukifikiria, kama ni mtu wa kufikiria, utaona dada zetu wanasumbuka leo kwa maradhi tofauti tofauti. Utakuta mtu anaumwa kaswende, utakuta mtu anaumwa maradhi ya zinaa, utakuta mtu anaumwa maradhi mbalimbali. Ni kwa sababu umeingiza mchanganyiko ama mkusanyiko ama mkutano ama muingiliano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka awali amejua kama haufai akakukataza, lakini wewe ukasema huu Mwenyezi Mungu ananikataza na mimi nitafanya. Sasa ukifanya ndo huko utakwenda kukutana na ukimwi, Mwenyezi Mungu atunusuru. Ndo huko utakwenda kukutana na maradhi ya zinaa, ndo huko utakwenda kukutana na maradhi kadhaa wa kadhaa ambayo kumbe ungeuepuka ule muingiliano, huenda yale maradhi usingeyapata. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sura hii hii kama alivyoweka nidhamu hapa, ndo nidhamu hii hii tuigeuze kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zama ambazo alipokuwa akisumbuliwa na watu, na ni zama hizo hizo inatakiwa afanye da'watu ila Allah, awalinganie watu waje kwa Mungu, lakini kwa kadri anavyotaka kuwalingania watu kuja kwenye Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio hivyo hivyo na watu walikuwa wakijitahidi kumzuia na kumwekea vikwazo. Muda huo huo iwe mtume atataka kutoka katika dawa, muda huo huo iwe ataziwiliwa na watu njiani, awekewe miba, aziwiliwe, kila atakachokifanya awe anapingwa. Ndio Mola Tabaraka wa Taala kwa huo muingiliano amwambie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hiki ulichofikisha ama kwa hapa ulipo sasa, hufai tena kukaa Maka, wewe inatakiwa utoke uende Madina. Japo anatoka anawaacha watu, anaenda kwa watu, lakini hawa watu wanaowaacha ni tofauti na watu anaowaendea kulingana na mwingiliano ambao umepatikana zama zile alizokuwa akifanya dawa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika aya nyingine, Nabii Allah Musa akimwambia kijana wake akisema, lan nabraha hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhiya huquba. Walipokuwa wakitembea katika kiswa kirefu, Nabii Allah Musa amwambie kijana wake, sitaacha kutembea, sitaacha kutembea mpaka nifike majmaa al-bahraini. Na hapa ndiyo nukta yetu ya msingi tunayoichukua, tusiende mbele. Kwa nini Mwenyezi Mungu amwambie Musa aende katika majmaa al-bahraini, mkusanyiko ama makutano ya bahari mbili, bahari mbili? Tayib, hapa tutagundua kumbe hata bahari zina mipaka. Utaona bahari zote zinafanana, maji yanafanana, lakini hayaingiliani. Ndio Mungu anatufundisha tuambie majmaa al-bahrain kwamba haya maji hayawezi kuingia huku kwa sababu ni maji tamu, na haya maji hayawezi kuingia huku kwa sababu ni maji chungu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika uumbaji wake ametujalia, ametuumbia kuna mabahari, kuna mito. Na ukimchukua samaki wa baharini ukamleta katika mto, hawezi kuishi. Na ukimchukua samaki wa mtoni ama katika ziwa ukampeleka baharini, hawezi kuishi. Vivyo hivyo wa baharini hawezi kuishi katika mto. Ukimchukua ukamweka katika mto atakufa. Kwa hiyo hii yote tunafundishwa kwamba haitakiwi katika maisha ya mwanadamu kupatikane muingiliano ambao sio sahihi. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipoonekana sasa watu watamuingilia katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwagiza ayafanye, ndiyo Mola amwambie Muhammad sasa zama hizi, amtume Jibrilu amwambie zama hizi haitakiwi ukae Maka, yatakikana utoke Maka uende Madina. Taib. Si hivyo tu, hata tukiwaangalia wanyama, kwa wale waliojaliwa kufika katika mbuga za wanyama, utaona wale askari gemu wanajua kabisa kuna sehemu ambazo baadhi ya wanyama hawaingiliani kwa baadhi. Utaona kuna sehemu ikiwa ni gurupu la tembo ni tembo tu, huwezi kuona swala, lakini gurupu la swala ni swala tu, huwezi kuona tembo. Vivyo hivyo gurupu la pundamilia ni pundamilia tu. Kwa hivyo hata wanyama wana desturi na kanuni wamejiwekea kwamba sehemu hii ni wanyama fulani na sehemu hii ni wanyama fulani na sehemu hii ni wanyama fulani. Mola Tabaraka wa Taala ameweka nidhamu mpaka katika vitu ambavyo havina akili. Vipi mimi na wewe?
Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili afanye kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala vizuri, ili ayafanye yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, ndiyo atoke Maka aende Madina kulingana na muingiliano ambao kwamba ulikuwa umepatikana zama ambazo muingiliano huo hakutakiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam awe nao. Ndiyo hata katika fikra ukifikiria, sisi tunaishi mazingira tofauti tofauti, tunaishi na wazee wetu, tunaishi na watu tofauti tofauti, lakini haiwezi kufikia hatua baba na mama na mtoto mkubwa mwenye ndevu waliomzaa wakalala chumba kimoja. Hii haiwezi kuingia katika desturi. Ni kwa nini? Hata kama nyumba ni kubwa, lazima hiyo nyumba utaikuta ina partition. Partition ambazo zitatugawanyia vyumba, vyumba ambavyo itajulikana hiki ni chumba cha baba, hiki ni chumba cha mama na baba, hiki ni chumba cha mtoto, na hiki ni chumba cha wafanyakazi, na hiki ni chumba cha wageni. Kwa sura hiyo hiyo ambayo utaiona, hatuwezi kuingiliana katika vyumba sisi na wazee wetu, sisi na watoto wetu. Ndio sura hiyo hiyo sisi hatuwezi kuingiliana katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuyafanye kwa sura fulani, hatuwezi kuchukua na mengine tukayachanganya. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aambiwe toka Makka Muhammad, nenda Madina, kulingana na muingiliano ambao tayari uko. Mtume huyu huyu atawalingania watu katika dini, lakini mtume huyu huyu atafikia zama aambiwe Muhammadi na watu wake wote wanaomwamini inatakiwa waende watengwe, wakae katika Shiibi Abi Talib. Wao wawe hawanunui, hawauzi, wao wasishughulikiane na watu wa aina yeyote, wao wawe hawataungwa katika majambo yao, wao wajitegemee wao kama wao. Taib, sura ndogo tu. Wewe leo ndugu yangu unayenisikiliza, watu waamue kukutenga kwamba wewe kutoka leo utajitafutia kila kitu, kama ni fedha zako unazo benki ama umehifadhi ndani, utajua wewe hatukuuzii mchele, hatukuuzii mahindi, hatukuuzii kuku, hatukuuzii mkaa, hatukuuzii kitu cha aina yeyote. Hebu jifikirie katika kichwa chako, wewe utakwenda kuishi maisha gani? Sasa ndo sura hiyo hiyo, kwa sababu ya muingiliano ambao tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameshauona kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wawe watamzuia, watu watakuwa wakimtoa katika timing, kila akitaka kufanya la Mwenyezi Mungu watu wamzuie. Ndio muingiliano huo Mwenyezi Mungu auepushe, amwambie Muhammad, toka Maka sasa kwa muda huu nenda Madina ili uweze kufanya tablighu risala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika Qur'ani, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurujunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Mola Tabaraka wa Taala kwa uwezo wake atuambie katika Qur'ani kwamba jua unaloliona tajiri limustaqarri laha, kuna njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitengenezea jua linapita. Hatuhisi lau jua lingelikuwa linapita njia moja na mwezi hapa duniani, hatuhisi tungekuwa na maisha ya aina gani? Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fundi wa kuumba na anajua muingiliano una athari gani katika maisha, akatuambia sasa hata jua namna alivyoliumba na mwezi namna alivyoumba hajaruhusu uwe ama viwe ni vyenye kuingiliana, kwa sababu kila kimoja Kina njia yake na kina maumbile yake na kina desturi ambazo Mola amekipa desturi hizo, hajachukua akakipa kingine. Kwa hiyo hii ni sura ndogo utaona ukihamisha katika hijratun nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utagundua ya kwamba kwa ule muingiliano mtume aliyokuwa akiupata katika da'watu ilallahi, ndio Mola tabaraka wa taala amwambie toka Maka uende Madina, henda ukienda Madina utapata kheri kuliko uliowaacha. Kwa hiyo ukiangalia utaona kwamba ni kwa sura gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tusiingiliane. Kunao mambo tutaingiliana, tutashirikiana ambao kwamba yana manufaa. Taib, lakini kunao mambo ambayo hata turuhusu tuingiliane, kama ali ambavyo hakuruhusu mambo hayo kuingiliana katika vitu visivyokuwa na akili. We utaona leo hata kwa bahati mbaya huwezi kuona ng'ombe anakwenda kumpanda punda ama punda anakwenda kumpanda farasi. Hakuna mwingiliano. Ndio sura hiyo hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukataze tusiingiliane katika mambo fulani ambayo hayaruhusu kuingiliana. Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu, si tu mtume, hata mimi na wewe tunaweza tukapata mwingiliano usiokuwa sahihi. Vijana wanasema mwingiliano huo ukatutoa barabarani. We angalia hata katika mafanikio yako, mara nyingine unaweza usifanikiwe kulingana na watu ambao wako nyuma yako. Si sahihi wewe kufanikiwa ukiwa nao kwa sababu ya muingiliano wao kwako wewe sio mzuri. Ndio Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akatuonesha ni namna gani yeye kutoka Maka kwenda Madina ni kuhama na kuukataa muingiliano ambao lau utauendelea kulazimisha na utaendelea kung'ang'ania muingiliano kama huo, utakula muda wako na unaweza ukatafuna baadhi ya sehemu ambazo zitakuwa na faida katika maisha yako. Ndio si tu mtume, si tu bahari, si tu vyote tulivyovizungumzia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anatuambia, na hii ni kauli ya Abi Huraira, anatuambia yeye alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, arrihu min rauhillahi, kwamba upepo ni katika dhati ya Mola subhanahu wa ta'ala. Taati birrahma, upepo ukivuma utaona mara nyingine unakuja kwa rahma. Wa taati bil adhabi, na huu upepo ukija utaona mara nyingine unakuja kwa adhabu. Mtume akatuambiaje? Fa idha raaitumuha, pindi mtakapouona upepo unavuma, fala tasubuha, msiutukane, msiutolee maneno machafu. Wasalullaha taala, na mumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu khairaha, kheri zinazopatikana katika upepo. Wastaidhu billahi, na mjilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min sharriha, kutokamana na shari zinazopatikana katika upepo. Sasa utaona upepo ni mmoja, upepo ukivuma ni mmoja, huna uwezo wa kuutofautisha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia upepo usiingiliane. Usisahau Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aingiliwe katika mambo yake, ndiyo Mola amwambie toka Maka uende Madina uipate salama. Ndio hivyo hivyo upepo utauona ni mmoja, lakini upepo ukivuma unavuma mara nyingine unakuja kwa rahma, utakuja kwa faida, utakuja kwa manufaa, na mara nyingine huo huo upepo taati bil adhabi, utakuja kwa njia ya adhabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameepusha muingiliano mpaka katika upepo, kaifa wanadamu. Taib, si hapo tu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akatuambia, man sawwara suratan fi dunya kullifa an yanfukha fiha ruhu yauma alqiyamati walaisa binafikhin. Sikiza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyotufundisha akituambia, mtu yoyote atakayebumba kinyago au atakayechukua kalamu na karatasi akaanza kuchora watu, mtu kama huyo atalazimishwa siku ya Kiyama akipulizie roho kile alichokitengeneza kwa mikono yake, ima kukibumba ima kukiandika. Tena Mtume akwambia walaisa binafikhin, na hatoweza kukipulizia roho. Kwa nini Mtume anakwambia maneno kama haya? Mtume anakuepushia wewe muingiliano, usiingilie kazi ambayo si stahiki wewe kuifanya. Hebu ndugu zangu mnaonisikiliza na kunitazama sasa hivi, kazi ya kuumba ni ya nani? Kazi ya kuumba ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kumbe ilipokuwa kazi ya kuumba ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na si ya binadamu, ndio binadamu akatazwe asitengeneze kinyago, wala asiandike sura ya mtu, wala asiandike sura ya kitu chochote chenye roho, kwa sababu kufanya hivyo ni kuingilia utendaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hali ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ye mwenyewe amekataza utendaji wake usiingiliwe. Muingiliano. Kwa sura hii hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ili awe na saada, apate salama, atoke Maka aende Madina kwa vitimbwi ambavyo watu wa Maka walikuwa wakimfanyia, ndio atoke Maka aende Madina aipate salama na aweze kufanya tablighu risala. Na hapa ikhwani, ndio huwa anapata na faida ya kwamba kama hawa watu wa Maka waliweza kumtesa Mtume akiwa hai, akiwa anaona, akiwa na pumzi zake, kaifa leo vipi sisi watashindwa kutuchanganya? Kwa kuwa si mada yetu leo, tuache tuendelee na huu muingiliano. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwamrishe Mtume atoke Maka aende Madina, aende akafanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawalinganie watu katika sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anairidhia, na ndio atakuwa amempangia yeye awalinganie watu kwa kheri na salama. Ndio Mtume wetu Muhammad katika hadithi nyingine, tuko katika muingiliano ama sababu iliyomfanya Mtume kutoka Maka kwenda Madina, ndio tuko katika sababu hiyo. Tuwe ni wenye kupeana masikio na kusikilizana kwa makini ili twende sote kwa pamoja. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akituambia katika hadithi nyingine, akituambia la yaakulanna ahadukum bishimalihi wala yashrabanna biha fa inna shaitana yaakulu bishimalihi wa yashrabu biha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatukataza na anatukataza tena, ameleta kwa harufu za taukidi, manake asijaribu mtu, anatuambia Mtume asijaribu mmoja wenu yoyote kula na mkono wake wa kushoto, wala asijaribu na asijaribu mtu kunywa na mkono wake wa kushoto. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi alaihi laana, Ibilisi aliyelaniwa hutumia mkono wake wa kushoto kulia chakula na hutumia mkono wake wa kushoto kunywea kinywaji. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatukataza tusitumie mkono wa kushoto? Mtume anatukataza kwa sababu anatuepushia muingiliano baina yetu sisi na Ibilisi. Ibilisi alaihi laana abaki na laana yake, abaki na mambo yake yeye alionayo, na sisi wa Mtume Muhammad wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubaki na ya kwetu na tubaki na vitu vyetu ambavyo Tukivitazama havifanani na vitu vya Ibilisi. Muingiliano ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa muingiliano aliyoupata Maka, kwa kero alizozipata Maka, watu wamchimbie mashimo, adondoke katika mashimo, watu wamvizie, watake kumuua, watu wamuite mwehu, kwa kile anachokifanya na kwa ujumbe anaoufikisha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wasimuelewe. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ule mwingiliano amwambie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wewe kwa muda huu uliofikia sasa si wa kuketi tena Maka, wewe toka Maka uende Madina, kwa sababu ukiendelea kukaa hapa Maka kwa huu mwingiliano tutakuja kupata matokeo ambayo kwamba sio mazuri. Ndio katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akituambia, laana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam arrajula yalbasu libisata almar'ati wal mar'atu talbasu libisata arrajuli. Ni hadithi ikipokelewa na Aba Huraira, anasema alimsikia kwa masikio yake Mtume akinena, Mtume amemlaani mwanamume anayevaa mavazi ya kike, lakini si hivyo na mwanamke anayevaa mavazi ya kiume, kwamba ili mwanamume ajulikane ni mwanamume yatakikana avae mavazi ya kiume, na ili mwanamume ajulikane ni mwanamume avae mavazi ya kiume, na mwanamke ili ajulikane ni mwanamke naye avae mavazi ya kike, ili iftiraku ipatikane, utafauti. Hebu chukulia leo, Mwenyezi Mungu asitujalie, japo ni biisa mathala, hebu ulimwengu mzima watu tungalikuwa tunavaa sketi au magauni, tungekuwa ni watu wa aina gani? Tungelikuwa tunavaa masketi na magauni, tungekuwa ni watu wa aina gani? Ama watu wote dunia nzima tungekuwa tunavaa kaushi na kaptula pensi, tungekuwa ni watu wa aina gani? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama sura alivyoweka nidhamu katika vitu ambavyo havizungumzi, vitu ambavyo havina irada visiingiliane, kwa sura hiyo hiyo akatuwekea na sisi utaratibu wa kuna mambo ambayo haifai kuingiliana, haifai kuyachukua tukayakusanya yawe pamoja, ili manufaa yapatikane na kheri ipatikane na salama iweze kupatikana. Ndio utaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuwa watu wanamsumbua, baada ya kuwa watu wanamkadhibisha, baada ya kuwa watu wanamkata kwa sura tofauti tofauti, ima ni kutaka kumuua, ima ni kumvizia, ima ni kumpinga, mpaka hata siku moja akitoka Maka anakwenda Taifu, anakutana na mawe. Adasi mtoto wa Kiyunani akimsogelea Mtume, anamsikiliza kwa yale maneno anayozungumza Mtume. Adasi anamwambia innaka la rasulu, anaswadikisha kweli wewe ni mtume. Akiwa na kibakuli cha zabibu anampa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huku Mtume anavuja damu. Kwa hivyo kwa muingiliano wa yale maovu waliokuwa wakimfanyia Makuraishi wa Maka, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie atoke Maka aende Madina kwa ajili ya kubalighisha ujumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.